Sana.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu alinisaidia kufika hapa.
I thank God he has enabled me to come here.
Naleta salamu kubwa sana kutoka kwa familia yangu,
Greetings from my family,
my wife na watoto,
mke wake and children,
then washirika wa kanisa kutoka Uganda.
church members from Uganda.
Hallelujah.
Amen.
Nafurahi sana kunikaribisha.
I'm so happy for you to welcome me.
I think that's where I can end with my Kiswahili.
Na Kiswahili naishia pale pale alivyosema.
Hallelujah.
Amen.
Otherwise, I want to thank God so much
Kwa hali wale leo tunapenda kushukuru Mungu zaidi sana
for his servant, Bishop Sumbe,
kwa ajili ya mtumishi wake mtumishi Elibariki Sumbe pamoja na mama Elibariki Sumbe, lakini pia washirika wa kanisa
and the mommy, and the elders of this church, and all the ministers
na watumishi wote hapa kanisani
for receiving us here.
kwa kupokea sisi hapa siku ya leo.
I request that you lift your hand to the Lord
Na nataka ninyanyue Mungu kwa kuomba kwa ajili ya kipindi,
and we pray.
alafu tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
in my own power and strength,
kwa nguvu zangu
I can do nothing.
mimi siwezi kufanya jambo lolote,
But we surrender our lives to you.
lakini tunajiachilia maisha yetu kwako.
We pray as we start this seminar.
Tunaomba kwamba tunapoanza kipindi ya semina yetu,
May you reveal your hidden treasures
Baba uweze kufunua yale ambayo yamejificha
for our lives in this time
kwa ajili ya maisha yetu kwa wakati huu,
that will shift us to another season.
ile kwamba itatuondoa tuende katika hatua nyingine zaidi.
We pray for those who are on the way coming.
Tunaomba kwa ajili ya wale ambao njiani wanapokuja.
Holy Spirit, quicken them.
Roho Mtakatifu, jaribu kuharakisha waje wafike kwa wakati.
Take over from us, Lord.
Baba tusaidie
In Jesus' name we pray.
katika jina la Yesu mwema.
Amen.
Amen.
We can be seated.
Naomba tukae.
I am trusting God
Mimi namwamini Mungu
that by the end of this week,
kwamba tukifikia mwisho wa wiki hii,
your life and my life
maisha yako na maisha yangu
shall not remain the same.
haitabaki jinsi ilivyo.
Hallelujah.
Amen.
So for now,
Kwa hivyo kuanzia sasa
I am introducing the subject I feel the Holy Spirit has put on my heart to share with us.
naomba nitambulishe somo ambalo nahisi kwamba Roho Mtakatifu anasema na mimi niweze kufundisha.
Ever since the year began,
Tangu mwaka ilivyoanza,
after about 2 months,
baada ya kama miezi miwili hivi,
God gave me this revelation
Mungu aliweza kunipa hii ufunuo
for myself, for the church, but also to share with the body of Christ.
kwa ajili yangu mimi, lakini pia kwa ajili ya kanisa, lakini pia kuweza kushirikisha katika mwili wa Kristo.
And each time I am talking from this subject,
Na kila wakati akifundisha kupitia ujumbe ambao Mungu alimpa,
I am hearing God revealing to me many, many deeper things from it.
ye anahisi Mungu anafunua kwake mambo mengi kila wakati.
So today we shall read a very long text.
Kwa hivyo tutasoma leo, tutasoma maandiko refu kidogo,
But all the rest of the times I'll be standing here,
lakini muda wote ambao nitakuwa nikisimama hapa madhabahuni
I'll be speaking from specific verses.
nitazungumzia kuhusu mstari mbalimbali katika hiyo Biblia ambayo tutasoma.
But for the beginning, we are reading 33 verses.
Lakini hapa mwanzo tutasoma mistari 33,
Genesis chapter 26,
Mwanzo 26,
verses 1 to 33.
kuanzia mistari ya kwanza hadi mstari wa 33.
I request someone to read for us in Kiswahili.
Nitaomba mzee wa kanisa asome kwa Kiswahili
All of us to hear.
na wengine tutakuwa tukisikiliza akisoma.
The subject I'm sharing now
Somo ambao yeye atafundisha sasa hivi
is understanding
ni kwamba wewe
your important prophetic seasons.
kuelewa umuhimu ya unabii katika wakati wako sasa hivi.
Understanding your important prophetic seasons.
Kuelewa umuhimu wako ya kinabii.
Yeah. Understanding your important prophetic seasons.
Kuelewa umuhimu wako wa kinabii kwa wakati wa sasa.
Amen.
Amen.
So someone can read for us
Naomba mtu mmoja apate kusoma hizo mistari zote 33.
verses 1 to 33.
Kuanzia mstari wa kwanza hadi 33.
Is anyone ready?
Yes, is there.
Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza hadi ule wa 33. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na ile njaa ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisifanye kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotenda? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, Na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzzathi rafiki yake na Fikoli jemadari wa jeshi lake. Isaka akamuuliza, mbona mwanijia ninyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe ya kuwa hutatutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema. Tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa amekichimba. Wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
In this year, ever since the year began,
Ndani ya mwaka huu, tangu mwaka ilivyoanza,
God has spoken to me many things from this chapter.
Mungu alisema na mimi mambo mengi kupitia mistari ambayo tumesoma.
I see 7 great prophetic seasons in this chapter.
Ninaona majira makuu 7 ya kinabii ndani ya mstari ambayo tumesoma.
And if you understand them,
Na kama utaweza kuelewa haya majira 7 ya kinabii kwenye hiyo Biblia ambayo tumesoma,
as the Holy Spirit was helping us this week,
na kadri Roho Mtakatifu atatusaidia ndani ya wiki hii tunapokuwa kujifunza,
my greatest prayer for you and me
maombi yangu kwa ajili yako na kwa ajili yangu
is that you understand which season you are in as you.
ni kwamba wewe binafsi utaelewa kwamba wewe uko katika majira gani ya kinabii kama tulivyosoma.
Amen.
Amen.
There are 7 great seasons prophetically you need to understand.
Kuna majira makuu 7 ya kinabii ambayo wewe unapaswa kuelewa ndani ya mstari ambao tumeisoma.
And every believer, once you get born again,
Na kila muumini unapokuwa umeokoka,
God takes you through these seasons.
Mungu anakupitisha kupitia haya majira 7.
Even a church, we go through these seasons.
Hata kanisa tutapitia ndani ya majira 7 ya kinabii kama tulivyosoma.
Even a ministry, we go through these seasons.
Hata kama ni huduma tunapitia kupitia majira hii.
But I'm praying that you particularly,
Lakini naomba kwamba wewe binafsi,
as an individual,
wewe kama mtu mmoja,
discover the season you are in.
utaweza kutambua wewe, je, uko katika majira gani?
Because I am going to study together with you
Kwa sababu nitajifunza pamoja na wewe
the characteristics of every season
tabia ya kila majira
and what God deals with you in that season.
na kitu gani ambayo Mungu anaweza kusema wewe kupitia hiyo majira.
And another important thing I want you to understand this evening.
Na jambo la msingi ambalo ningependa upate kuelewa jioni ya leo,
If you don't understand a particular season well,
kama hautaelewa majira kati ya 7, kama hautaelewa majira vizuri
and you make mistakes or wrong things in that season,
na unakosea kuhisi kwamba labda uko katika hiyo ndani ya hiyo majira,
you will affect the next season negatively.
utaathiri majira ijayo kwa njia ambayo sio nzuri.
Hallelujah.
Amen.
Right now, watu wanapanda
Kwa sasa people are planting
and are weeding.
and kupalilia,
But if one does not properly look after his garden,
lakini ukishaotesha alafu usipoangalia bustani yako au shamba lako vizuri,
when the harvest season comes, it will be affected.
majira ya kuvuna inapofika utakuwa umeathiriwa,
Because you did not do the right thing in the first season.
kwa sababu wewe hukufanya jambo la sawa katika majira wa sawa.
And I've divided these seasons this way.
Na hizi majira 7 nitagawa katika mtiririko hii ambayo nitataja sasa hivi.
Season 1 is verse 1 to verse 6.
Majira ya kwanza ni kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6.
It is a season of hearing the voice of God.
Hiyo ni majira ya kusikia sauti ya nani? Ya Mungu.
When you get born again,
Unapokuwa ndio umeokoka,
the first thing that God does with your life,
jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya katika maisha yako,
He speaks to you His word.
Mungu anasema na wewe maneno yake.
I will go in the details on that one today.
Leo pia nitaenda kwa kina kidogo kupitia kusikia sauti ya Mungu.
Season 2
Majira namba 2,
is verses 7 to 10.
kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10,
It is a season of divine testings.
ni majira ya kupitia mapito.
Why does God allow us to go through a testing in our lives?
Kwa nini Mungu anaturuhusu tupitie mapito katika maisha yetu tunapookoka?
Sometimes when we get born again,
Wakati mwingine tunapokuwa ndio tumeokoka,
and because when people are preaching to us the word of God,
wakati mwingine tunapohubiriwa neno la Mungu,
they tell us, come to Jesus,
wanatuambia njooni kwa Yesu,
everything will be okay.
kila kitu kitakuwa sawa.
Then you come.
Hapo unakuja kwa Yesu,
You get into the church.
unaingia, unajiunga na kanisa,
The servants of God pray for you.
watumishi wa Mungu wanakuombea,
You get your miracles.
unapokea miujiza yako, unapokea uponyaji, unapokea ukombozi.
You get healed. You get delivered. Many things happen.
Mambo mengi yanatokea.
But after that,
Lakini baada ya hapo
something else begins.
jambo lingine tena inatokeza.
If you don't understand why that has started,
Kama hutaelewa kwa nini jambo imetokeza,
it's very possible to backslide and narudi nyumbani.
kuna uwezekano mkubwa ya wewe tena kuacha wokovu.
You can surrender.
Unaweza kunyanyua mikono juu.
And some people go through a serious test. Others, it may be light.
Na wengine wanapitia mapito magumu sana, wengine mapito yanachelewa kuwafikia.
And we don't understand why God allows that to happen.
Na tunashinda kuelewa kwa nini Mungu anaruhusu mapito.
But I'm trusting God
Lakini namwamini Mungu
by the help of the Holy Spirit,
kwamba kupitia msaada wa Roho Mtakatifu, kupitia maneno ya Mungu ambayo tumesoma,
through the Word of God, we will understand why God allows testings to come.
tutaelewa kwa nini Mungu anaruhusu mapito itokeze.
There's a difference between the testings and the temptations.
Kuna tofauti kubwa kuhusu mapito na majaribu.
But I'm talking about testings.
Nazungumzia kuhusu mapito.
Season 3
Majira namba 3
is a season of divine connections.
ni majira ya muunganiko kati ya wewe na Mungu.
That is verses 11.
Kuanzia mstari wa 11
Divine connections.
ni majira ya wewe kuwa na muunganiko na Mungu.
God will use you.
Mungu atakutumia wewe.
But there are people you will connect your life to, to lift you up.
Lakini kuna watu ambao Mungu ataunganisha na wewe ile kwamba maisha yako ipate kuinuliwa.
I am not in Tanzania by accident.
Mimi siko Tanzania kwa bahati mbaya.
No.
Hapana.
I am not in this church by accident.
Mimi siko hapa kanisani kwa bahati mbaya.
I am here because of divine connection.
Niko hapa kwa sababu ya kupata muunganiko wa kimungu kati ya mimi na kanisa.
Hallelujah.
Amen.
God knows what is doing in my life through Bishop.
Mungu mwenyewe anajua kile ambacho anafanya katika maisha yangu kupitia askofu.
It is divine connection.
Ni muunganiko wa kipekee.
He will give you a testimony himself.
Askofu mwenyewe atakupa ushuhuda.
I have never begged him that I come to Tanzania.
Mimi sijawahi kumwambia askofu kwamba askofu tafadhali niandalie sehemu nyingine Tanzania nifundishe.
It is God himself who connected us some few years ago.
Ni Mungu tu aliounganisha hawa watu wawili miaka chache iliyopita.
Even the time for me to come here the first time,
Hata mara ya kwanza mimi kuja hapa kanisani,
God himself spoke to him, alafu anilipita.
Mungu mwenyewe akamwambia askofu na askofu akampigia simu.
Hallelujah.
Amen.
I know God uses, I mean, I know God sends the Holy Spirit.
Najua Mungu anatuma Roho Mtakatifu.
I know he sends angels, but I want you to know something this week.
Najua Mungu anatuma malaika, lakini ningependa ufahamu jambo moja ndani ya wiki hii.
The importance of the people God connects to you.
Umuhimu wa watu ambao Mungu anasababisha mnakuwa na muunganiko.
How you should relate with them.
Jinsi gani unapaswa kuwa na mahusiano kati ya wewe na huyo mtu.
How you should value them.
Jinsi gani unapaswa kuthamini hawa watu.
And how you should separate from them.
Lakini jinsi gani pia unapaswa kujitenga nao.
And when you should separate from them.
Na je, lini unapaswa kutenga nao watu?
If you don't understand that,
Kama hutaweza kuelewa hayo maneno,
you can easily destroy God's plan.
unaweza kuharibu mipango ya Mungu kati ya wewe na ule mtu wa pili.
You can easily run away before the right time
Unaweza kukimbia kabla ya wakati wa sawa,
because you don't understand
kwa sababu wewe ulishindwa kuelewa
divine connection.
muunganiko wa kimungu.
The God who connected you,
Mungu ambaye alifanya muunganiko na huyo mtu,
he will himself at a certain time
yeye mwenyewe kwa wakati wake
speak to you people
atasema kati ya watu wawili,
to release one another, not to chase one another.
sio kufukuza mmoja kwa mwingine, lakini kuachia mmoja aende hivi mwingine aende hivi, sio kufukuzana.
Huh? During God's time, when he connects people,
Wakati Mungu analeta watu kuunganika pamoja,
time comes when he uses one of them
wakati majira yao yanafika, Mungu anatumia kati ya watu wawili, anatumia mtu mmoja,
to release another into promotion.
anaachia mmoja aondoke,
Uh-uh. One releases the other into promotion.
mmoja anamwachia mmoja kwenda katika hatua inayofuata.
I'm struggling to find out whether you have said the right thing.
Yeah, tuone kama
Mmoja anafanya nini?
anampandisha kiwango.
He promotes the other.
Okay. Sasa huyu mtu wa kwanza anapandisha kiwango mtu mmoja, sio kumfukuza.
Eh? Hapana chase. If a season of release comes, if a season of being released comes,
Majira ya kupandisha huyu mwingine, hiyo majira inapofika,
and you are chased,
alafu huyu mtu anafukuzwa,
you will miss a promotion.
wewe utakosa kuinuliwa juu.
Joshua and Caleb,
Joshua na Caleb
they were of equal status.
walikuwa watu ambao wanaendana pamoja.
They took the children of Israel to Canaan.
Wakapeleka wana Israeli kwenye nchi ya ahadi Kanani,
They settled the children of Israel.
wakatuliza watoto wa Israeli pale Kanani.
God had said to Caleb,
Mungu alimwambia Caleb,
that mountain itakuwa yako.
hiyo mlima will be yours, itakuwa ya kwako hiyo mlima.
It will be yours. But Caleb did not disappear from Joshua.
Lakini Caleb hakukimbia kuachana na Joshua.
No.
Hapana.
After everybody had settled,
Baada ya kila mmoja kutulia katika nchi ya ahadi,
Caleb went to Joshua.
Caleb akamwendea Joshua,
Release me
tafadhali niachie angalau niende kwa mlima wangu,
to go to that mountain
niende katika hiyo mlima,
because God gave it to me.
kwa sababu Mungu alinipa hiyo mlima.
Then Joshua released you, Caleb,
Alafu Joshua akamwachia Caleb akaenda
with a blessing.
na baraka
Lakini walikuwa watu wa size moja, miaka mimoja, anointing ni the same, lakini Caleb alijua principles za Mungu.
moja. Amen.
That is why
Ndio kwa sababu
when he went to the mountain where he went,
alipoenda kwenye mlima ambao yeye alikwenda,
he had been released with a blessing.
aliachiwa na baraka.
The heaven was with him.
Mbingu ilikuwa pamoja na yeye.
He destroyed the strongest people in Canaan who were on that mountain.
Ye akaharibu majitu wenye nguvu katika mlima aliyokwenda yeye Caleb.
God spoke to me.
Mungu alisema na yeye.
There are very many people who start ministries,
Mungu amesema na mtumishi kwamba kuna watu wengi ambao wanaanza huduma,
begin churches, but They do not get the grace of growing.
wanaanza na makanisa, Lakini hawa watumishi hawapati neema ya kukua katika huduma.
They do not break through where they work from.
Hawapati upenyo mahali ambao wanafanyia utumishi.
Problem is how you were released.
Shida ni kwamba je, uliachiachiwaje kwenda katika huduma?
Hallelujah.
Amen.
So this week,
Kwa hivyo ndani ya wiki hii
you will discover
utaweza kutambua
whom has God connected to you.
nani alikuwa na muunganiko na wewe.
When was he connected to you?
Je, lini mlipata muunganiko pamoja?
What are you doing with that person now?
Je, wewe na huyo mtu ambaye muunganiko pamoja mnafanya nini sasa hivi?
When will you leave that person?
Je, lini utaachia huyo mtu aende katika wito wake?
How will you leave that person?
Lakini je, wewe utamwachiaje aende?
And where will you go?
Na wewe utaenda wapi?
If you understand this week that,
Ndani ya wiki ukielewa haya mambo ambayo tunazungumza siku ya leo,
you will settle.
utakuwa na utulivu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Season 4
Majira namba 4,
is a season of faith and action.
majira ya imani na utendaji.
That is verses 12 to 15.
Kwanza mstari wa 12 hadi 13.
The Bible says in that year,
Biblia inasema kwamba katika hiyo majira au katika hiyo miaka
Isaac planted seed.
Isaka akaotesha mbegu.
Hallelujah.
Amen.
In that year,
Ndani ya hiyo majira au ndani ya hiyo miaka
Isaac planted seed.
Isaka akaotesha mbegu
And he harvested the seed.
na ye akavuna mbegu.
And the Bible has said there,
Biblia inasema katika hizo mistari
he harvested much,
alivuna zaidi,
he grew rich,
alipata kuwa tajiri,
then he became wealthy.
lakini pia akatajirika.
3 levels of prosperity.
Hatua tatu ya mafanikio au kufanyikiwa. Asante.
Prosperity.
Yes.
Yes. 3 levels of prosperity.
Hatua tatu ya mafanikio.
When you get in the fourth season,
Unapoingia katika majira namba 4,
God will begin to build you up.
Mungu ataanza kukujenga.
I will see an example here.
Naona mfano moja hapa tu.
I see an example from here.
Naona mfano hapa hapa, tunaona mfano moja hapa.
The first time I came here,
Mara ya kwanza alipokuja,
the church was like this.
kanisa lilikuwa hapa.
That was level 1.
Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza.
There's another time I came, this was not there.
Mara ya pili alipokuja, hii kipande ilikuwa hakipo.
These things were not there. Ilikuwa level 2.
Hata hizo mambo mengine fani alikuwa hazipo, lakini hatua ya pili
Now I have come this time.
amekuja katika mara ya pili,
I am seeing this place has been opened.
kuna tena kanisa imeongezeka upande huu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I will speak to you about season 7. Mtanisikia vizuri.
Nitazungumzia kuhusu majira namba 7 na mtanisikiliza kwa makini.
Now,
Sasa
that is season what?
hiyo ni majira namba ngapi?
Season 4 of faith and action.
Majira namba 4. Amen. Imani na nini? Action.
What do you do in that time?
Je, wakati wa imani na matendo unahitaji nini?
Then prophetic season number 5.
Sasa majira namba 5,
Problems that befall prosperity.
changamoto au matatizo kabla ya mafanikio.
Problems that you face during the times of prosperity.
Changamoto ambayo unakabiliana nayo wakati wa mafanikio.
When God begins to prosper you,
Mungu anapoamua kukufanikisha wewe,
do not think the devil will clap his hands.
usiri kwamba unapofanyikiwa shetani anapiga makofi, anashangilia na furahi.
No.
Hapana.
Your prosperity will cause problems.
Mafanikio yako itasababisha matatizo makubwa tena.
Did you read in the scripture
Je, umesoma maandiko?
that when Isaac prospered,
Isaka alipofanikiwa,
when he grew rich,
alivyotajirika, akawa tajiri,
became wealthy, he employed many people.
akaweza kuajiri watu wengi,
He opened up wells.
Akachimba visima,
of water.
visima vya maji.
When he began opening up wells,
Alipoanza kuchimba visima,
Bible says, the men of Gerar,
Biblia inasema hao wanaume au watu wa Gerari, Wafilisti,
the people of Gerar, the Philistines, they began fighting him
wakaanza kupigana na Isaka.
and they closed the wells.
Wakafunga visima vyote.
They closed this one, he opens this one.
Wakafunga kisima cha kwanza, akachimba tena cha pili.
Close this one, he opens this one.
Walifunga ya pili, akachimba ya tatu tena.
When they discovered they cannot manage him, when they discovered
Walipogundua
that they cannot manage him,
kwamba hawamwezi tena,
Abimelech mwenyewe,
Abimelech himself
who gave him the land to plant seed,
aliyompa ardhi ya kuotesha mbegu akamwambia,
told him, ondoka.
leave,
We ondoka hapa.
leave and go.
You have become a problem.
Umekuwa matatizo, ondoka.
Hallelujah.
Shida, haleluya, haleluya, ondoka, leave.
Hallelujah. Toka hapa. Tunakuona wewe, you are becoming too powerful for us.
We are seeing you. Ni kama unapata nguvu sana kuliko sisi.
We have spirits
Tuna maroho
which use people
na hiyo maroho inatumia watu
in the church,
ndani ya kanisa,
outside the church, and in the nation
nje ya kanisa na katika taifa.
when a church or a ministry is growing and prospering.
Kanisa na huduma inapokuwa na kufanyikiwa, je, tunafanya nini?
So what do we do? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the Bible inasema the workers of Isaac,
Biblia inasema hivi, watumishi wa Isaka
they kept opening wells.
wakaendelea kufungua visima.
They closed this one.
Wafilisti wanafunga visima ya kwanza, Isaka anasema sawa, leave for them.
Isaac tells them, mwawachie, let's open another one.
Twende tufungue visima vingine tena.
They close this one.
Wanafungua ingine tena, wanafunga.
Anasema, wache.
Anasema sawa, leave it.
He even gave those wells names.
Na hizo visima ikapewa majina.
Some wells he called them strife.
Mwingine akasema visima vingine nguvu, kuvutana, mapambano.
Strife. Kuvurutana. One well he called it, hii well inaitwa vurutano. Eh?
Kisima ya kwanza wewe kwa sababu kuna mapambano hapa utasema kushindana hao.
So Isaac aliwacha mawelo ya vurutano.
So Isaka left the well of struggling.
Yengine anajiitwa well ya competition.
Another well, well ya mashindano.
Isaac aliwacha well ya
Isaka akaacha kisima ya nini? Ya mashindano.
wachia hao hiyo mawelo.
Akawachia Wafilisti.
Hallelujah.
Amen.
Kama unaelewa Mungu,
If you understand God, ukimwelewa Mungu,
if you understand God, iko vitu vingine vya standard low.
ya other things, haya mambo ya chini, vitu ambao ni ina ngazi ya chini,
There are some things which are of a low standard. Unawachia watu wenye wanang'ang'ania hiyo.
mambo ya chini unaachia watu wapambane, wewe kwenda juu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama unawawachia, Mungu anakuchukua mbele
If you live for them, God will take you ahead
kwa vile vikubwa, kwa vile vya glory.
because of the great things, for good things.
Hallelujah.
Amen.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Say, God, open my eyes
Mwambie Mungu, fungua macho yangu hii wiki hii nieleze kuelewa.
this week, oh God, to understand what is my way.
Je, njia zangu ni njia gani?
That is season 5.
Hiyo ni majira namba 5.
Season number 6.
Majira namba 6.
After these struggles of wells and so on,
Baada ya kushindana na kupambana na hayo ilivyotokea,
it is a season of reaffirming your covenant with God.
inakuja majira namba 6 ambayo ni majira wewe kuweza kuuisha tena upya agano lako na nani?
Or strengthening your covenant with God again.
Na Mungu.
Tena.
Kuuisha tena agano lako na Mungu.
Biblia inasema huko,
The Bible says,
after these times,
baada ya haya majira mengine,
Isaac built an altar for God.
Isaka akamjengea madhabahu nani? Mungu.
He again spoke with the God who spoke to him in the beginning.
Tena akasema na Mungu aliyosema naye mara ya kwanza.
And they strengthened the covenant.
Kwa hivyo ile agano ikatiwa nguvu tena, ikauishwa upya.
Everything God gives you through prayer,
Kila kitu ambacho Mungu anakubariki kupitia maombi,
you protect it through what? Prayer.
unajilinda hizo mali kupitia maombi.
There's a problem which we have sometimes.
Kuna shida ambayo tunakumbana nayo mara kwa mara.
When God prospers us and lifts up,
Mungu anapotufanikisha tunapanda juu kiuchumi au kimapato, tunamwacha Mungu, tunaishia kivyetu.
we leave him. We forgot the days we used to come to church crying to him.
Tunasahau nyakati tulivyokuja kanisani tunalia machozi, tunagaragara ile Mungu atubariki.
Hallelujah.
Amen.
Prosperity should never remove you from the altar.
Kanisa, mafanikio ikisababisha wewe ondoka katika madhabahu.
Isaac did that.
Isaka alifanya vile.
After all these things, he built a strong altar for God.
Baada ya mambo mengi kutokea, akajenga madhabahu ya nguvu kwa ajili ya Mungu.
And hallelujah, the church needs the same.
Amen. Kanisa inahitaji vile vile.
Then, season number 7.
Majira namba 7.
Season number 7 is a season of great influence. What is to influence?
Je, vishawishi ni kushawishi ni nini? Vishawishi ni nini?
What do you mean?
Where?
How are you understanding influence?
Je, neno ushawishi hiyo neno unaelewaje wewe binafsi?
Yes. Now let's try. This particular point I want you to understand because it also has another great influence.
Hii point nataka uelewe, ni point ya muhimu sana sana, lazima uelewe vizuri.
Very, very important.
Naomba hiyo point upate kuelewa vizuri, ni ya muhimu sana.
Is the power of forcing to follow what have attained.
After you have succeeded,
Ukishafanyikiwa,
many other people just follow you.
watu wengi watakuwa wanakufuata tu,
Because your life itself is a good example.
kwa sababu umefanyikiwa na unakuwa mfano mzuri.
Let's see something here.
Tunaona jambo moja hapa.
I have not yet started teaching.
Sijaanza kufundisha bado, sawa?
I'm laying the what? Foundation.
Naweka bado msingi, kwa hivyo mafundisho bado bado sana.
Amina. Mimi nataka mupate topics na subtopics zake.
Yeah, it's good to you to get the topics and sub, upate ujumbe kuu na ujumbe ya chini, ile kwamba uweze kuendelea kuniombea mimi, ile ufunuo ile kutokea kila wakati.
So that you are able to pray for me, so that this revelation comes properly. Two is so that you also don't miss to come.
Jambo la pili, naomba usikose kuja kesho, uje mpaka siku ya mwisho.
Hallelujah.
Amen.
And you come with your book.
Lakini unapokuja uje na daftari.
Season 7 is a season of great influence.
Majira namba 7 ni majira ya kuwa na ushawishi mkubwa kwa watu.
We read in the scripture,
Tumesoma katika maandiko,
when Isaac became wealthy,
Isaka alipotajirika,
got wealth and employed many people and began prospering.
kweli Mungu alimbariki akatajirika, na Isaka akaanza kuajiri watu wengi sana.
Abimelech alifanya nini kwanza? When he saw the man prospering, what did he tell him? You read.
Tumesoma
Alimwambia nini? Ondoka. He told him what? Go away.
alipotajirika akaambiwa, Bwana sasa wewe fanyaje? Ishia, wewe ondoka, tuache.
He thought that by chasing him to go, the man will what? Will go down.
Alifikiri kwamba ile kumfukuza Isaka, anajua kwamba Isaka akifukuzwa atashuka chini kiutajiri.
But when the man went away,
Lakini Isaka alipoondoka,
his wealth kept on what?
utajiri wake ikaendelea kuongeza siku hadi siku, ikaendelea kupanda juu.
Many things kept on happening.
Hakuna kitu ambacho alifanya utajiri wake ikashuka chini.
Now from verses 20, 23 onwards,
Kuanzia mstari wa 23 na kuendelea, Abimelech akafanyaje?
Abimelech anafanya nini?
What did he do?
Wacha tusome.
Let us read again.
I'm laying foundation.
Naweka msingi.
Verse 23.
Mstari wa 23.
Anasema akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuuzidisha uzao wako. Kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. 26. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahudhi rafiki yake na Fikoli jemadari wa jeshi lake. Isaka akamuuliza, mbona mwanijia? Nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema, na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutendea mabaya iwapo sisi Hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani. Nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana.
Hallelujah. Nawe sasa mubarikiwa wa nani?
Amen.
Bwana.
Now you are the blessed one of God.
Hallelujah.
Amen.
Listen to this.
Sikiliza.
If the Holy Spirit helps us to reach season 7, I'll glorify God
Roho Mtakatifu akaturuhusu kwamba tufike majira ya 7, nitamshukuru Mungu
in this week.
ndani ya wiki hii.
But if he does not allow us, I am not in the hurry to teach it.
Lakini Roho Mtakatifu asiporuhusu kufika majira ya 7, sina haraka ya kufundisha majira yote.
But it's one of the strongest revelations.
Lakini moja ya ufunuo ya nguvu sana,
When King Abimelech
Mfalme Abimeleki
discovered that the man they chased has kept on growing more and more and more,
alipogundua kwamba yule mtu aliyomfukuza, huyo mtu ameendelea kutajirika na kutajirika na kutajirika,
he got two others.
akapata watu wawili zaidi.
He got his army commander
Akachukua amiri jeshi mkuu
and he got his advisor.
na mshauri wake.
So imagine Magufuli president, eh?
Kwa mfano, unapata rais wetu, mnamjua,
He gets his army commander
anachukua amiri jeshi mkuu wake
and
na
the best advisor in the government.
ule mshauri mzuri katika serikali, sijui kama nani, anachukua na huyo pia.
Then they sit down
Wanakaa chini na rais.
and said, the way we see this man,
Rais anasema, jinsi tunavyoangalia huyu jamaa, jinsi anafanikiwa kila wakati.
he came here,
Huyo jamaa alikuja hapa tu kama mhamiaji, alikuwa na chochote.
he had nothing. We gave him land,
Tukampa ardhi,
he planted, he harvested much, he grew rich, he grew wealthy, he opened wells.
kweli akaotesha mbegu, akavuna zaidi na akatajirika, akawa tajiri, akachimba visima, maendeleo ya jamii.
We closed the wells.
Tunafunga visima, akaondoka, tukamfukuza.
He went away. We chased him. But where he has still gone to settle,
Lakini pale alipoenda kujenga makazi tena, tena ameendelea kutajirika zaidi.
the man is very rich. He has employed many of our people.
Ameajiri watu wetu wengi.
He has the wealth.
Huyu jamaa ni mtajiri, ana utajiri,
He has authority over people.
ana mamlaka juu ya watu,
He has influence on people.
ameshawishi watu wetu wengi.
We can't not kill him.
Hatuwezi kumuua,
We can't defeat him.
hatuwezi kumshinda.
Sasa tupatanishe na yeye.
Now
Hallelujah.
let us join together with him. Hallelujah.
Wacha tukue partners.
Let's be together with him.
Hallelujah.
Amen.
Listen to this.
Sikiliza,
It is not Isaac who went to State House.
sio Isaka aliyoenda katika
State House.
okay, ikulu, sawa, ikulu ya State House. Ikulu.
State House is Ikulu. Okay. Okay. Hallelujah. Hata na mimi mwenyewe
Amen. Even him. Yeah.
Kiswahili yangu weka 70, 80.
The Swahili 80%, 70.
Mungu akubariki. Hallelujah.
Amen.
It is not Isaac who went to State House.
Sio kwamba Isaka ndio aliondoka akaenda ikulu. Hapana.
It is not Bishop who went to Dodoma.
Sio kwamba askofu ndio alienda Dodoma ikulu, hapana.
Chiketi kikuu ndio kilikuja Ngaramtoni kwa ofisi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini wahubiri wa leo nini?
But now preachers,
What about today? Most of our preachers, pastors, bishops, whatever, are controlled.
unapata watumishi wengi, askofu wengi wao wanatawaliwa na wale wa juu pale.
They go to beg to go to State House.
Wanaenda kwenye hizo ofisi, wanagonga, alafu angalau wapate chochote.
But God is raising the church.
Lakini Mungu anainua kanisa.
He's raising men and women
Mungu anainua wanaume na wanawake.
whom the State House
Na wale wanaume na wanawake hawataenda kule ikulu,
will say,
lakini watasema
this person
huyu mtu
is with God.
yeye yuko na Mungu.
He is with the people.
Yeye yuko na yeye ana watu.
We can't kill him.
Hatuwezi kumuua.
We can't stop him.
Hatuwezi kumsimamisha.
Lakini tufanye
But Hebu tuje tupatane na huyo mtu tufanye kazi pamoja.
Hallelujah.
Amen.
In the beginning,
Pale mwanzo
Abimelech alisaidia Isaka.
Mfalme Abimelech
In the beginning,
he got angry because of Isaac. Pale mwanzo.
In the beginning, Abimelech
Pale mwanzo Abimelech mfalme
alitupia Isaka 1,000, eh?
He threw to him 1,000 shillings.
Nenda ununue chakula.
Buku hiyo nenda nunua angalau chochote.
But when you read the scriptures,
Lakini tuliposoma maandiko,
ulisoma nini?
What did you read?
Isaac
Isaka
ali prepare banquet.
Isaka akaandaa sherehe kubwa.
Kulisha president, na army commander na advisor.
Hiyo sherehe Hiyo sherehe ni hiyo sherehe ni kwa ajili ya kumpa rais chakula na amiri jeshi mkuu na mshauri mkuu wa serikali.
Sasa, When a president goes somewhere, anaenda peke yake?
Rais akienda mahali, Does he go alone?
Anaenda na entourage yake.
He goes with the advisor and his army commander.
Now, God had raised Isaac
Mungu alimuinua Isaka
to a level
katika hatua
that his home
kwamba pale nyumbani kwake
can host the king.
Aweze kufanya maandalizi kwa ajili ya watu wakubwa au kwa ajili ya mfalme.
That is a season of influence.
Sasa hiyo ndio majira ya kushawishi au vishawishi.
God prospered Isaac
Mungu alimtajirisha Isaka
to the level that his prosperity
katika hatua kwamba utajiri wake
caught the attention of the government.
ikaweza kuvuta umakini wa serikali.
Say,
Serikali ikasema, wakashangaa,
what is happening around?
kitu gani ambayo inaendelea hapa?
I am praying this week.
Mimi naomba wiki hii,
As you hear God's word,
unaposikia maneno ya Mungu,
you come to a level of understanding
lazima ufike upate kuelewa
to discover where you are today
leo wewe uko wapi,
and you see where you must go.
lakini angalia kwamba wewe unaelekea wapi.
Hallelujah.
Amen.
Sasa with the remaining minutes.
Kwa dakika chache iliyobaki,
Now in this seventh level,
katika majira ya saba au hii hatua ya saba,
the seventh prophetic season,
hizo ni majira saba ya kinabii.
there are seven mountains of influence
Kuna milima saba ya vishawishi
where we can stand and influence things.
Hiyo mlima ukisimama juu unaweza kushawishi watu wengi sana.
The first mountain
Mlima wa namba moja
is the spiritual mountain.
ni mlima wa kiroho. Tuko pamoja? Mlima wa kwanza, mlima wa nini? Wa kiroho. Amen.
Caleb told Joshua,
Caleb akamwambia Joshua,
that mountain
hiyo mlima unaoona wewe,
is the one God told me to go.
hiyo mlima ndio Mungu aliniambia mimi niende.
So by the end of this week,
Mwisho wa wiki hii
you should discover the mountain
lazima upate kuelewa mlima wako,
where you should stand and influence issues in Tanzania.
wapi utaenda usimame uweze kushawishi Tanzania nzima.
Hallelujah.
Amen.
Mimi najua mountain yangu.
I know my mountain.
It's a spiritual mountain.
Hiyo mlima kiroho mimi naelewa.
I have no dreams of being a president.
Mimi sina ndoto ya kuwa rais.
I have no dreams of going to parliament.
Sina ndoto ya kwenda ikulu.
I want to be on the spiritual mountain.
Mimi nataka nikae katika mlima wa kiroho.
Those who are on the spiritual mountain,
Wale ambao katika mlima wa kiroho,
they deal with things in the spiritual,
wao wanashughulikia na mambo ya kiroho,
then they influence the physical thing.
alafu wanashawishi vitu ya kimwili.
Hallelujah.
Amen.
So the Holy Spirit has to reveal to you
Sasa Roho Mtakatifu amefunua kwako
who is occupying your mountain.
nani amekalia au amesimama juu ya mlima wako.
The second mountain is the economic mountain.
Mlima namba 2
Economic mountain.
Mlima ya kiuchumi.
Economic mountain.
Mlima wa uchumi.
In the church,
Ndani ya kanisa,
in these last days,
katika nyakati za mwisho,
God is raising people
Mungu anainua watu,
who are going to prosper.
Wale watu ambao watakuwa matajiri,
Prosper so much,
watakuwa tajiri, watajiri sana,
but with a spiritual vision.
lakini na maono ya kiroho.
Not just to get to prosper.
Sio tu kufanyikiwa, lakini hauna maono ya kiroho.
They are going to be stewards of the end time resources.
Watakuwa wakili wa mali wa nyakati za mwisho.
Stewards. They are going to be stewards
Watakuwa wakili
of end time resources
kwa ajili ya zile mali za nyakati za mwisho,
for the support of the kingdom of heaven.
kuweza kufadhili ufalme wa Mungu.
So when you come to church and the church prays for you
Kwa hivyo unapokuja kanisani na kanisa inakuombea
and God opens doors for you
na Mungu anakufungulia milango ya utajiri na ukaanza kutajirika,
and you begin to prosper, you need to know why God has released that blessing.
lazima jua Mungu hiyo utajiri ameruhusu kupitia nani.
Hallelujah.
Amen.
Your pastor, your leaders, your bishop is on the spiritual mountain.
Mchungaji wako, wa viongozi wako, askofu wako yuko katika mlima wa kiroho.
Wewe, you are on the economic mountain.
Uko katika mlima wa uchumi.
Wacha nilete mfano.
Example.
Two brothers come.
Kaka wawili njooni hapa.
Run kama vijana.
I say, mjafanya mgambo.
Ha. Huyu bishop,
Sasa askofu ndio huyo hapa. Sawa.
huyu businessman kwa Tanzania hii.
Sasa huyu ndio sijui kama ule mfanyabiashara mkubwa wa Tanzania ndio nani mnamjua?
Ako na makampani na mawate.
Yes, ana makampuni yake, mambo mengi anayo yeye.
He has dollars and Tanzania shillings.
Yeah, ana dola ya Kimarekani lakini pia ana hela ya Tanzania.
He has the pound and the what?
Ana pound nini? Ni pound eh?
Pound.
Yeah, ana pound yote.
And the euros.
Na euro pia anazo.
He has it.
Ndio huyu ni mfanyabiashara anazo zote, si ndio?
He has everything.
Ana kila kitu.
Unaonekana kama mtu atakuwa na pesa mingi sana.
How do you feel? I think unaonekana utakuwa mwana pesa wewe.
You look like Hallelujah. Sasa huyu bishop,
Sasa tuna askofu hapa.
piga makofi.
Askofu, you kneel down.
Lift up your hands, Bishop.
Mkono juu, askofu. Askofu mkono juu. Sawa.
Anza kuombea yeye.
Okay, begin praying for him.
Hallelujah.
Omba.
Bishop anaombea huyu.
Askofu is praying for the businessman who's a church member.
Every demon which wants to come against him
Kila roho ya chumaleta inayokuja kuzingira huyu mfanyabiashara inashindwa kwa ajili ya magoti iliyopigwa pale.
is defeated on his knees. Heaven releases power.
Mbingu inaacha nguvu.
Heaven releases wisdom.
Mbingu inamwachilia hekima.
Heaven connects friends.
Mbingu inamunganisha yeye na marafiki.
But who is releasing them?
Lakini nani anaachia upako chini huku?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huyu may not be praying so much.
Inawezekana huyu mfanyabiashara hana muda wa kuomba, anasafiri sana.
But as he's praying, he's chasing ile mapepo.
Lakini askofu pale anafukuza kila aina ya mapepo.
Inasimama kwake.
Mapepo ambayo ingekuja kutaka kumzingira.
Hii makoti
Magoti ya askofu pale
ina deal with those things.
inashughulikia zile maroho majitu inayokuja kuharibu mfanyabiashara.
Inapiga hiyo mapepo.
Inataka kumharibu mfanyabiashara.
Inapiga hiyo laana.
Zile maombi inapiga mapepo, inapiga laana ile upumbavu, inapiga ile maskini.
Inapiga hilo utumbafu. Inapiga hiyo everything. Hii makofi.
Magoti ya askofu hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa huyu anaona kila kitu kinakuja haraka tu.
Now huyu mfanyabiashara kama dola inakuja, pound inakuja, shilingi inakuja, mali gari zinakuja.
Ile mapepo ya nyumbani ya kutoka
Yale mapepo, yale majini, yale mizimu yote imepigwa kule.
every man has come.
Sasa mfanyabiashara wa Mungu tayari ana kila kitu.
So he comes when he's loaded.
Anakuja na burungutu au vitu. Shika pesa, umeshika pesa sasa.
You have somebody uko na pesa kwa Bishop simama.
Askofu, simama.
Bishop simama.
Askofu simama.
Hii pesa ama makaratasi?
Hii ni pesa kweli kweli au karatasi? Hebu tuone.
Wacha nione kwanza.
Fanya hivi.
Aha.
Haya, amekuja na burungutu.
Sasa
Dola 10 labda.
alikuwa kwa mountain ya economy.
He was in the economy mountain. Alikuwa katika mlima wa nini?
Alikuwa kwa mountain ya spiritual.
Wa uchumi. Askofu alikuwa katika mlima wa kiroho.
Sasa wanakuja kwa valley ya battle.
Sasa wanakuja katika eneo ya vita.
Eh?
Ndio hapa.
Sasa hapa ndo kuna Hapa ndio kuna bonde la vita sasa.
In the valley of war. Sasa huyu anakuja.
Sasa askofu anakuja. Askofu comes, businessman come.
Hand over the money.
Mkabidhi nusuru.
Sasa huyu anapanga crusade.
Sasa askofu anaandaa sasa.
Anapanga crusade.
Anaandaa mkutano sasa.
Ananunua magari ya missions.
Askofu anachukua, ananunulia askofu wa gari.
Sasa anaenda kwa vita.
Anaenda sasa kwenye ile bonde la vita sasa.
Kununua roho for kingdom.
Buying spirit for God.
Preach the gospel and win people for the
Hubiri injili watu waje kwa Yesu.
Sasa sikia hii.
Now listen to this.
Hii mountain ya spiritual inatia nguvu kwa hii mountain.
This is spiritual mountain here. He encouraged this economy mountain.
Hii mountain ya economy inatia nguvu kwa hii mountain.
This economy mountain. He encouraged this spiritual mountain.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Patia bishop pesa zake.
Okay, Bishop umempa dola ngapi? Labda.
Enda zako.
You just
Kama unatembeza miguu kwenda nyumbani, hii pesa zako bishop.
kama unakuja na Prado, umekuja na miguu. Nenda askofu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwingine iko wapi?
Another example, come, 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 come. Mfano wa pili, mfano wa pili.
Hallelujah.
2 1 2 1 2 1.
Bishop rudia.
Askofu, njoo, njoo. Askofu, njoo, askofu.
Pesa zingine iko hapa.
I tell you,
More money is here.
Askofu, unajua naomba bado kuna zinakuja. Zinakuja kwa hivyo kwa ajili ya maombi yako. Piga mlima wa kiroho.
Inua mikono juu.
Hands up.
Hallelujah.
Nena, nena, nena.
Huyu bishop anaendelea kuomba.
The bishop is still praying
For Tanzania.
because of Tanzania, kwa ajili ya Tanzania.
Mungu kuinua politicians wazuri.
God lift up good politicians.
Sasa kutokea na kwa kanisa.
Now because of the church.
Even from the church.
Hata kanisani.
Mungu anaweza kutupatia rais.
Mungu anaweza kutupa president, si ndio? Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kutoka kanisa.
From the church.
Mungu anaweza kutupatia members of parliament wanakuwa na wisdom ya Mungu.
God can give us MPs and they can be with people with wisdom.
Sasa Bishop omba.
Now Bishop pray.
As he's praying,
Askofu anapokuwa ananena akiomba, inside him
huyu ndani yake ana develop idea ya kwenda parliament.
He gets ideas, anapata wazo ya kuwa mwanasiasa ile kwamba aende bungeni.
Anaandika constitution yake, whatever, whatever.
Yeah, and he writes his constitution na chochote.
When he brings out his head like this,
Na akitoa kichwa chake hivi,
because the power of the anointing and the favor
kwa sababu nguvu ya mpaka mafuta na kibali inatoka kwa magoti ya huyu mpaka mafuta zinaelekea huyu mtumishi.
is coming from his knees upon this man. Kama yeye anasimama mbele za watu,
For him is standing before people.
anaongea maneno watu wanasikia.
If he stands, if he speaks to people, let people understand what he's saying.
Favor.
Kibali.
When he goes to parliament,
Akipata kibali, akienda bungeni, akifaulu kuwa mbunge labda,
he makes decisions where the kingdom of heaven will benefit.
atafanya uamuzi, na uamuzi anayefanya lazima ufalme wa Mungu ifanyaje? Pate faida.
Sasa kutokea kanisa, we have even a political mountain,
Now, from the church, pia tuna milima za kisiasa,
but it's being controlled here.
lakini inatawaliwa na magoti ya askofu pale.
Hallelujah.
Amen.
I don't need to go to parliament,
Mimi sitaki kwenda ikulu,
but I can pray and raise an MP.
lakini nitaomba, lakini Mungu atainua mbunge.
Patia bishop pesa.
Sasa wewe sasa ni mbunge, umpa bishop.
Bishop leo utakuwa mkitajiri. Wewe na politician.
You.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's a mountain of influence.
Mlima ya kushawishi watu.
Ndugu yangu kutoka Mbeya yuko wapi?
My brother from Mbeya, Mbeya, my brother from Mbeya.
Kuja na timu yako.
Where's your team? Come, come, come.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. There's a song you sang, I went with it. Hallelujah.
Sasa kuna wimbo uliimba.
That
Hiyo wimbo sijui.
I went with it to Uganda.
Hiyo wimbo uliimba kipindi Kombora.
Hey, mumwekee hiyo songo.
Kombora.
Hallelujah.
Weka kombora.
Nataka nyinyi
I want you people.
mbariki huyu mwimbaji.
We want to bless the singer.
I want to show him
Nataka nimuonyeshe
where his money must go.
mahali pesa zake lazima ziende.
Bishop rudia.
Askofu.
Leo atakuwa mkitajiri kabisa. Hallelujah. Weka hiyo nyimbo
Kombora.
kwa dakika machache tu. Am I trying Kiswahili? Najaribu Kiswahili.
Kiswahili inaeleweka au?
Ngapi ngapi?
Unajua.
30% or 20? 30%.
Alafu yangu ngapi?
Haya.
10.
10.
Minus 10.
Haya, weka, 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 weka ndugu.
Kombora, kombora.
Hallelujah.
Amen.
This is a mountain of influence.
Hapa pia ni mlima ya kushawishi watu.
You people, do you know the power of music? Do you know the power of music? Satan has sat on this mountain so much.
Unajua katika maeneo ya burudani au muziki, shetani amekalia mlima kwa muda mrefu sana.
Now God is raising people from the church
Sasa Mungu anainua watu kutoka ndani ya kanisa
with the anointing
na upako
to sit on this mountain. Bishop, omba.
kukaa juu ya hii mlima. Bishop.
Ombea mwombaji. Hallelujah.
Hallelujah.
The anointing
Sasa upako
to sing
kuweza kuimba katika nguvu na upako kuweza kuvuta nafsi au roho au kuvuna roho za watu.
in power and anointing to win souls. We have so many youth today
Kuna vijana wengi siku ya leo
that are in prison.
wako katika gereza,
They are tied.
wamefungwa.
Lakini Biblia inasema Isaiah chapter 60,
But the Bible says, Isaiah 60
61.
61,
The Spirit of the Lord God
Roho wa Mungu
has anointed you to sing.
imepaka wewe mafuta ya kuimba.
Hallelujah.
Amen.
The Spirit of the Lord God has anointed you to sing
Roho ya Mungu imekupaka mafuta ya kuimba,
and release those many youth from prison.
ile kwamba vijana waliofungwa wapate kuachiliwa huru.
Hallelujah.
Amen.
Music has a lot of power.
Mziki ina nguvu sana.
David sang
Daudi aliimba,
until King Saul got delivered.
na alipokuwa naimba mfalme Saulu akapokea uponyaji.
Kama wanaimba wangapi wanafunguliwa, eh?
When you sing, how many are being set free?
Through your music.
Kupitia muziki wako.
Hiyo kipawa cha kuimba watu wafunguliwe.
That anointing of you sing people to get free, it is from the bishop.
Sasa wewe kama mwimbaji nyenyekea hapo.
Now you as a singer, humble yourself on that feet.
Go and lie down. Flat namna hii. Aha. Down.
Hapo.
Hallelujah.
Amen.
The reason why most singers are getting defeated by Satan and the demons,
Sababu ya waimbaji wengi kupigwa vita na kushindwa na shetani,
they don't have this humility.
hawana hii unyenyekevu.
The reason why most singers in Africa are dying,
Ndio maana waimbaji wengi hapa Afrika wanakufa.
let me tell you, worldly singers,
Wacha nikwambie, waimbaji wa kidunia
they are like this before Satan.
wao mbele ya shetani wako hivi hivi, wanakumpa unyenyekevu vile shetani wao huyo.
Wanamfanyia kitu chote anataka.
Everything they do that he wants.
Even human sacrifice wanafanya
Hata kama kutoa kafara wanatoa
namna hiyo.
like that.
Lakini waimbaji wa kanisa
But our gospel singers in the church,
wanasimama kwa kichwa cha
they want to stand on the head of the pastor, of the bishop.
lakini huyu anaonekana mnyenyekevu.
But this one looks to be so humble.
Hallelujah!
Amen.
Bishop, ombea yeye.
Askofu, pray for him, bishop.
Hallelujah!
Amen. Mwekee.
As he's praying,
Askofu anamwekea mkono, anamwombea.
all forces of darkness which want to snatch singers inapigwa.
Anamwomba kila roho ya kuzimu. Zile roho inayotaka kuiba waimbaji.
To be striked.
They are destroyed.
Hiyo roho zinapigwa, zinaharibiwa.
Then the Lord releases the anointing upon him
Na sasa Mungu anamwachia upako ya uimbaji
to keep him in private and public.
kusababisha yeye hawezi kuwa na nguvu, lakini kuweza kuambukiza kundi la watu.
Because unaweza kuimba vizuri kwa public, lakini kama unaenda kwa roji yenye unalala, wale walikuona unacheza kwa kanisa ama kwa stage, wanakufuatilia.
Because if you sing well in public,
And many musicians wana distribute many demons kwa makanisa.
waimbaji wengi wanaleta mapepo mengi kanisani kwa sababu kule nje wanakuwa hawana muda ya kuombewa na askofu, hawana muda ya kunyenyekea. Kwa hivyo dunia inaachia mapepo. Sasa waimbaji wanapokuja kanisani wanakuja mapepo na wanaacha mapepo hapa kanisani.
Music has power.
Uimbaji ina nguvu.
Music can influence people more than a pastor.
Uimbaji inaweza kushawishi watu hata zaidi ya mchungaji.
Bishop Wembe, yeye.
Askofu, pray for him.
Hallelujah. Sasa you have got the anointing.
Na wewe umepata upako wa uimbaji. Kwa hivyo kombora.
Kombora.
Bishop.
Haleluya! Twende, twende tuimbe kombora Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni kombora. Twende. Haleluya! Yesu ni kombora, kombora la ajabu. Yesu ni kombora, kombora la ajabu. Yesu ni muzinga tena wa masafa marefu. Yesu ni kombora, kombora la ajabu. Likiripuka kombora hili wachawi wanasambaratika. Likiripuka kombora hili wachawi wanaweweseka. Likiripuka kombora hili kuzimu kuna nyamaza kimya. Likiripuka kombora hili majeshi ya shetani yachanganyikiwa. Dumba za waganga zinapasuka pasuka. Waliokuwa mateka wanaachiwa uhuru. Yesu ni kombora, kombora. Waliokuwa majambazi wanashusha silaha chini. Yesu ni kombora, kombora. Waliokuwa wazinzi sasa ni watumishi wazuri. Waliokuwa wachawi sasa ni watumishi wa Mungu. Yesu ni kombora, kombora. Yesu ni kombora la ajabu. Ninawaambieni, yeah. Kombora, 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 yeah.
Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, nasema ni kombora. Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, nasema ni kombora.
Kombora, ndugu yangu, siende kwa waganga, njoo kwa Bwana.
Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, nasema ni kombora.
Kombora, kiboko ya wachawi, njoo kwa Yesu. Haleluya.
Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, Yesu ni kombora, nasema ni kombora.
Kombora, kombora, kombora. Haleluya. Hey, hey, hey. Tuliompata Yesu hawatuelewi. Wanapotuma uchawi wao wanashangaa, tuko salama, hatudhuriki. Wanaposema tumemaliza, wanashangaa kesho unasema habari zenu. Siri kubwa nini? Ni kwa sababu tuko ndani ya kombora, ni kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Hawatuelewi jamani, Kombora, Yesu ni kombora. Wanaposema tumemaliza, wanashangaa tuko salama, wanajiuliza sana, hivi ni kwa nini tumewashindwa? Wanapokuja wanakuta moto unawaka waka, Hawaelewi ni kwa nini wamediriki kusema sisi ni wachawi, kumbe tuko ndani ya kombora. Yesu ni kombora Rajabu, Yesu ni moto, moto ulao. Yesu ni mchoko usioguswa kama mbishi wewe. Uliza kwa Sauli, alijifanya muuaji, aliteseka kanisa, alikutana na Yesu mwana wa Mungu. Ndiye Sauli, ndiye Paulo, mtumishi wa Bwana, muhubiri. Yesu ni kiboko cha laana na mikosi. Kwa nini uendelee kuteseka? Umeteseka sana na wachawi, umeenda kwa waganga wa kienyeji, msaada hujapata. Wewe ndugu yangu, wenzio tumesahau yote. Ndugu hivi tuliteseka sana, tulipokutana na Yesu tumesahau yote. Yesu ni kombo, kombora ye.
Hallelujah!
Amen.
Msiendi, don't go away. Hallelujah!
Amen. Msiondoke, bakini hapo hapo.
Munaona mountain ya entertainment.
You see mnaangalia mlima wa, do you see ile mlima ya burudani?
How it is strengthening the mountain of the bishop. Munaona? Eh?
Nguvu ya magoti au ya mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu.
He anoints this man.
Yeye anampaka mafuta ule mwimbaji.
Kama yeye anaenda nje,
Yeye anaenda kule kwenye mkutano au kwenye chochote kule nje kwenye mziki tamasha.
anaokota hii yote.
Mkutano anavuta wa vijana hao mnapoangalia walivyokuja.
Analeta wapi?
Wanakuja kanisani.
Kwa bishop.
Mnakuja kwa askofu, sawa?
Huyu anaenda kama mwinjilisti
Ameenda, he has gone, ameenda kupitia uimbaji lakini kama mwinjilisti ya kuvuna watu.
using his what? Gift.
Kupitia ile karama ya uimbaji.
And arrest all these.
Amevuna hao vijana wote hao.
Walikuwa wafungwa wa rock music
They were bound na nyimbo za kidunia,
in many funny things.
mambo mbalimbali mengi ambayo sio nzuri.
Walikuwa wamefungiwa clubs,
Walikuwa kwenye vilabu,
lakini kutoka huyu mwimbaji wa kanisa
but through this gospel singer,
analeta wote.
he has brought all these people.
Anawachukua wapi?
He brings them to who?
Anawachukua wapi?
He takes them where?
Kwa kanisa.
He brings them to the bishop.
Sasa kama why, if these younger people come,
Hao vijana wanapokuja kanisani,
wewe nafanya ma practice na hao,
you do your practice with them,
alafu unalala na hao,
then you sleep with them.
unafanya hiyo nini kwa kanisa, kwa bishop?
What are you doing to the bishop?
That's what is happening in the church.
Lakini kanisani ndio mambo yanatokea hivyo.
You go collect them,
Unaenda unavuna vijana,
unawaleta, you turn them twice into prostitutes.
you bring them. Hasa wanapokuja wewe unasababisha wao tena makahaba.
That's what is happening.
Lakini hiyo ndio inatokea sasa hivi.
But God is raising people
Lakini Mungu anainua watu
in these last days.
katika nyakati za mwisho.
Their heart is for the kingdom.
Mioyo yao ni kwa ajili ya ufalme.
When you win for God,
Chochote ambao unavuna kwa ajili ya Mungu, ukivuna kwa ajili ya Mungu,
when you win for God, anabakia Mungu peke yake.
it remains to be only God alone.
Hallelujah!
Amen.
Sasa,
Singer. Now,
you go and count all that money.
naomba hisabuni hizo pesa zote.
All that money.
Zisabuni zote.
After you have collected and count, are you not doing from here?
Sasa naomba usihesabu hapa.
After you have counted,
Hebu nyanyuka na pesa.
after you have counted, you remove the tithe.
Mkishahesabu zote, chukueni. Lazima fungo la 10 askofu.
Patie bishop. After
Baada ya mahesabu,
the tithe,
baada ya kutoa fungo la 10,
upande mbegu
plant the seed.
for his ministry.
Plant the seed.
Leo utatajirika leo.
Today,
Hallelujah.
Mama iko wapi? Mbona uko mwenyewe? Askofu.
Give a better hand clap to the Lord for that.
Naomba tupigie Mungu makofi kwa ajili ya haya mambo.
Hallelujah.
Amen.
It is a season of influence.
Hiyo ni majira ya vishawishi.
I believe in my heart,
Na mimi ndani ya moyo wangu, katika nyakati za mwisho,
in this last, on the continent of Africa,
ndani ya bara la Afrika,
God is raising singers
Mungu anainua waimbaji.
who are not going to be like their fathers.
Sio kwamba waimbaji watakuwa kama wa baba zao.
No.
Hapana.
They are going to be different.
Watakuwa waimbaji tofauti.
Because God wants to use that mountain.
Kwa sababu Mungu anataka atumie mlima.
We have the mountain of media.
Tuna mlima ya media.
Media.
Ha?
Yes, in Uganda I see Bishop normally.
Ya mara kwa mara naangalia askofu kwenye mtandao YouTube.
On YouTube. Mnafanya kazi nzuri sana. Wapige makofi.
Wale wakina nani, good work. Wakina Aleni hao, kazi nzuri.
The devil has occupied technology.
Shetani imevamia mtandawazi.
Most of what we see on YouTube, Instagram, what
Mambo mengi ambayo unaangalia kwenye YouTube, kwenye Instagram
is pornography.
ni mambo za picha za ngono.
But we need men like these ones now
Lakini tunahitaji wanaume kama kina Alan yao, wakina Johnson yao, wale ambao wana maono ya kifalme
who have the kingdom vision to show how miracles are taking place in the church.
kuonyesha jinsi gani miujiza inatokea hapa kanisani.
Then people come for solutions.
Alafu tunakuja kuona hizo miujiza, wanakuja kuona miujiza, si ndio? Wanakuja kuona miujiza, wanakuja kuona miujiza, wanakuja kanisani.
People come for solutions in the church. Hallelujah!
Amen.
Those are the 7 great seasons
Hizo ndio majira kuu saba
and 7 mountains of influence.
na milima kuu saba ya vishawishi.
So,
Kwa hivyo basi,
in the course of this week,
tunapoendelea uendeana wiki hii,
first, I want you
majira ya jambo la kwanza,
to discover your season.
natamani upate kujua majira yako wewe mwenyewe.
We are all seated here.
Wote tumekaa hapa kanisani,
We are not in the same season.
sio kwamba wote tuko katika majira aina moja, hapana.
Hata mimi na Bishop Sumbe,
Even him and the bishop.
we are in different seasons.
Sio kwamba askofu na mtume wako katika majira moja, hapana.
Yeye yuko kwa season nyingine, mimi kona na another season
Askofu na majira yake, lakini pia yeye pia na majira yake.
nyingine. So this week, discover your season
Kwa hivyo ndani ya wiki tafadhali jaribu kutambua, kugundua majira yako.
and do the right thing in your season.
Na ukishatambua majira yako, fanya jambo la sawa ndani ya majira ambayo ni ya kwako.
Let me finish like this for tonight.
Acha nimalizie kwa kusema hivi.
In verse 1 to verse 6,
Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema hivi
the Bible has said that famine came in the land.
kwamba kulitokea na njaa.
Famine hit the land.
Ilitokea njaa katika ardhi.
And it was so much that it was not even like the one which was in the days of Abraham.
Sasa hiyo njaa ilikuwa njaa kubwa sana, hata sio kama ile njaa ambayo ilikuwa katika nyakati ya nani? Ya Abrahamu.
Then Isaac heard that there was food in Egypt.
Isaka akasikia kwamba kule Misri kuna chakula.
He also rose up to go to Egypt.
Yeye pia akajinyanyua akaenda Misri.
But when he was going,
Lakini alipokuwa anaenda Misri,
when he reached Gerar,
alipofika Gerar,
God appeared to him
Mungu akamtokea
and told him,
akamwambia Isaka, wewe Isaka,
you don't go to Egypt.
wewe Isaka usiende Misri,
Stay here
baki hapa hapa
in Gerar
hapa Gerar
before Abimelech.
kabla ya Abimeleki.
I will bless you here.
Mimi nitakubariki hapa hapa.
I will bless you because I made a covenant with Abraham.
Mimi nitakubariki kwa sababu nilifanya agano na baba yako Ibrahimu.
Abraham obeyed me.
Abraham alinitii.
I want to fulfill my promise to Abraham.
Nataka kutimiza ahadi yangu kwa ajili ya Abrahamu.
Stay here.
Kwa hivyo Isaka, wewe kaa hapa.
Remember, he's telling him to stay and there was famine.
Kumbuka anamwambia Isaka abaki hapo, lakini pale pale kuna nini?
Kuna njaa.
And Isaac stayed.
Lakini Isaka aliamua kubaki pale.
There was no food.
Kulikuwa hamna chakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
The greatest lesson you must get immediately you enter salvation
Mafunzo ambayo ni ya kiwango cha juu unayopaswa kupata papo papo unapoingia au unapookoka
is to develop the art and the skill of hearing the voice of God.
lazima uwe na uwezo ya kuweza kusikia sauti ya nani? Ya Mungu.
Some of the things some of us are doing now,
Baadhi ya vitu ambao baadhi yetu tunafanya sasa hivi,
God spoke them to us some years ago.
Mungu alisema na sisi miaka mingi iliyopita.
He's not speaking now to us.
Sio kwamba anasema sasa hivi ndio tunatokea, hapana.
He spoke many years ago.
Alisema miaka mingi iliyopita.
I remember the time when I came here the first time.
Nakumbuka mara kwanza nilipokuja hapa,
Bishop picked a book.
askofu akachukua daftari.
God gave him a vision
Na hii daftari Mungu daftari ilikuwa inaonyesha maono ambayo Mungu alimpa askofu.
and a map of East Africa.
Na askofu amechora ramani ya Afrika Mashariki.
He saw someone from Uganda,
Akaona mtu kutoka Uganda,
yeye kutoka hapa, and another from you, Kenya.
mwingine kutoka hapa Tanzania, mwingine kutoka Kenya.
And he said,
Na Mungu akasema,
the time he called me,
wakati Mungu alimuita,
huh? The time he, Bishop, called me,
wakati askofu aliita mtumishi,
is when he remembered that vision.
hasa ndo akaja kuona kwenye daftari lake, akagundua hiyo maono ambayo Mungu alimpa kule nyuma.
That is prophetic word.
Hiyo ni neno ya kinabii.
Hallelujah.
Amen.
Swali, question.
Swali,
Are you where God said that you should be?
je, wewe uko mahali ambapo Mungu amesema uwepo?
Are you doing what God said you should do?
Je, unafanya kile ambacho Mungu amesema ufanye?
Are you with the person God said you should be with?
Je, wewe uko na mtu ambaye Mungu alisema kwamba uwe pamoja na yeye?
What did God instruct you?
Je, Mungu alikupa maelekezo aina gani?
What did God warn you?
Je, Mungu alikupa tahadhari kuhusu jambo gani?
What did God promise you?
Je, Mungu amekuahidi nini?
Wacha nisimame hapo.
Let me end there.
Hallelujah.
Amen.
Let's stand on our feet.
Naomba tusimame.
Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Sing it.
Lion of Judah,
We worship you. Lion of Judah, you are holy. Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, takatifu, abudu.
Simba wa Yuda,
Twakuabudu. Simba wa Yuda,
mtakatifu,
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, twakuabudu, twakuabudu.
Simba wa Yuda,
Yeah.
mtakatifu,
Inua mikono mwabudu.
Simba wa Yuda, twakuabudu.
Twakuabudu Simba wa Yuda takatifu. Imba nami
Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Imba tena, imba tena.
Simba wa Yuda,
Inua mikono yako juu.
twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Imba tena kanisa la Yesu.
Simba wa Yuda,
Haleluya.
twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Imba tena, imba tena.
Simba wa Yuda,
Imba kutoka moyoni mwako.
twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Haleluya, haleluya.
Simba wa Yuda,
Silaba sandarabo.
twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Imba Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda,
mtetezi wako.
twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Imba tena Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda,
Haleluya.
twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu.
Tunakushukuru kwa maneno ya uzima
We thank God for his word
ulianza kuyaachilia kwenye madhabahu yako.
he has given because of us to this altar.
Umemtumia mtumishi wako
You have used your servant
kwa njia rahisi na nyepesi kuelewa.
through a simple and easy way to understand.
Tunakuinua Bwana, unaachilia neno la unabii kwa wakati huu,
We lift you, Lord. We release the anointing of prophets this time.
kwa majira haya, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya waimbaji.
In this season for the church, because of your servants, because of the singers, receive the glory and honor, because you are good.
Pokea sifa na utukufu Bwana, maana wewe ni mwema hakika. Na kwa sababu huu ni mwanzo, tunakukaribisha tena Bwana kwa siku zote zitakazoendelea.
And because this is the beginning, we welcome you again, Lord, for all the remaining days ahead of us.
Lakini kwa jioni ya leo, wahudumie watoto wako, wahudumie watoto wako, maana wametoka mbali na karibu, wakaja kwako, wamesikia neno lako.
But this evening, thank you that you minister to your people, minister to your children, because they have come from very far. They have come to you. They have heard your word.
Sasa Bwana, ni saa ya uweza wako kuwagusa watu wako uliowaita kwa jina lako, kwa utukufu wa jina lako.
Now, Lord, time of your ability to touch your people. You have called them by your names because of your whole name.
Karibu Bwana.
Welcome, Lord.
Nataka umshukuru Mungu kwa kinywa chako. Nataka kwa kinywa chako, kwa jinsi ulivyoelewa. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno machache.
Just with your own mouth and the way you have understood the teaching.
Shukuru Mungu kwa maneno machache kwa jinsi ulivyoelewa.
Just thank God with few words because of the teaching that you have, the way you have understood.
Baba, asante. Pokea sifa na utukufu.
Thank you, bless you, Lord.
Hii ni neema yako na iachilia juu ya madhabahu yako.
Your grace upon us back, Lord.
Pokea sifa na heshima Bwana.
Lord, because of honor. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana. Kuna watu wako hapa ambao pia
There are people who are here.
wana vilio vya ndani ya mioyo yao,
They have cry in their hearts.
na watu wenye vilio,
They have cries.
na wako wenye shida mbalimbali,
There are those different problems.
lakini naona kuna baadhi ya watu wana vilio ndani yao,
But I see people who have cry in their hearts.
na kuna wengine waliolaaniwa,
There are those who were cursed.
na watu waliolaaniwa,
There are people who were cursed.
na kwa sababu ya hiyo laana
And because of that curse,
ni kama wanakataliwa kila mahali wanakokwenda.
it is like wherever they go, they are being rejected.
Na jioni ya leo Mungu amewaleta kwenye semina hii
And this evening, God has brought them to seminar
kwa kusudi kabisa,
for a specific purpose,
ili waje wajue kwamba Mungu anawapenda.
so that they will know that God loves them.
Wako watu waliozomewa na kudharauliwa maisha yao.
There are people who have been fooled and despised because of their life.
Kuna watu wako hapa wamezomewa na kudharauliwa maisha yao,
There are people who are here that have been fooled and being despised because of their life.
na Bwana anataka kuwahudumia jioni ya leo.
And God wants to minister to them this evening.
Elewa ninavyoongea, hii ni sauti ya Mungu ndani yangu.
No, as I speak now, I have God's voice in me.
Jesus. Jesus. Kama wako watu wa namna hii wapite hapa mbele.
If you are there and you are here, please come forward.
Kuna mateso, unaona mateso uliyopitishwa,
You are oppressed beyond.
na Mungu anaambia kuna watu wamelaaniwa,
God says there are those who are cursed and they are here.
na kutokana na hivyo wamekuwa zomeo la watu. Unazomewa.
There are those who are being despised.
Watu ukikuangalia wanasema ana nini huyu?
God says he's jealous.
Wa nini huyu? Wa nini huyu?
They say, you are of what? What value are you of?
Lakini leo historia yako inaenda kubadilika jioni ya leo.
But today, you are going to be accepted before people.
Haya ni majira ya kufunguliwa kwako.
This is the season of being set free.
Ndipo kila mtu ataelewa Mungu aliyeweka semina hii,
That's when everybody knows that God has put this seminar.
sababu watu ni mali ya Mungu,
Because people are God's property.
bila kujali wanaingia mlango wa kanisa gani.
No matter which door of the church they used to enter in.
Na nakwenda kuomba jioni ya leo
And as I pray this evening,
kwa mamlaka ambayo Mungu anayaachilia juu ya madhabahu.
by the authority God has given me,
Kuna watu wamepoteza mwelekeo kabisa.
there are people who have lost their focus or their direction.
Baba, katika nguvu ya jina la Yesu, kutoka sasa wape neema watoto wako wamekuja mbele zako, na ufalme wote uliowaharibu maisha yao, wakawa zomeo kwa watu, wakawa wanadharauliwa, wakawa wamelaaniwa. Na kataa hiyo laana kutoka sasa. Ewe laana, kwa jina la Yesu Kristo, naondoa uhalali wa hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwambia Suleiman, Mfalme Suleiman, ulimwambia alipokuwa amemaliza kujenga hekalu la Suleiman, ukamwambia watu wako watakapokuwa wanakuja waliolaaniwa, waliokataliwa, wenye dhambi, watakapoziungama mbele za madhabahu hii na kuomba rehema, umesema utaziondoa na kuponya nchi yao. Nami naomba Bwana, kwa sababu watoto wako wamekuja kwenye madhabahu jioni ya leo na wamelisikia neno lako, ninaomba kutoka sasa Baba, wafungue, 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 wafungue. Inua mikono yako juu, wafungue, wafungue Bwana, wafungue Yesu, wafungue Kristo, wafungue kwa jina la Yesu. Nakataa laana, nakataa kudharauliwa, ondoka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mateso ya kila namna, ng'oka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya kukataliwa, nguvu ya kudharauliwa na kukataliwa, zomeo la kila aina, ng'oka roho ya zomeo, ng'oka roho ya kudharauliwa, nenda, ondoka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akufungua kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Waliofungiwa milango ya uchumi wao, waliofungiwa milango ya uchumi wao kwa moja namna moja au nyingine, watoto wako wameelewa, e Bwana, Nafungua milango ya uchumi wao kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mauti uliotamkiwa kwenye uchumi wa mikono hiyo, ondoka kwenye uchumi huo, ondoka kwenye njia za watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu nafungua milango ya uchumi wao, milango ya kazi zao. Kwa jina la Yesu Kristo, aibu iondoke ndani yao, aibu iondoke kwenye maisha yao, aibu iondoke kwenye kazi zao, aibu iondoke kwenye pesa zao, aibu ondoka, ondoka kwenye uchumi wao, ondoka kwenye pesa zao, ondoka kwenye miradi yao. Roho ya aibu ondoka kwa jina la Yesu. Laana ya aibu ondoka kwenye uchumi kwa jina la Yesu, ondoka. Achilia uchumi wake, achilia uchumi wake. Laana ya uchumi ondoka. Roho iliyotamkiwa kwenye uchumi wako ondoka. Imetamkiwa kwenye baraka zako, imetamkiwa kwenye pesa yako, imetamkiwa kwenye kazi yako, imetamkiwa kwenye duka lako, imetamkiwa kwenye ofisi yako, imetamkiwa kwenye biashara yako. Roho ya uharibifu ondoka. Come out. Jesus. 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 Kuna watu wanafanya kazi asubuhi mpaka jioni,
There are people who work from morning up to evening.
na baadaye akiangalia pesa zake hazioni.
After working, the wages they get, they don't even see the money.
Biashara anazungusha, anajitahidi,
They do well, work in business.
hata kula kwake anakula chakula cha kawaida sana,
They even eat normal food.
lengo ili mtaji wake uwe umekua.
For that, the capital can increase.
Lakini mwisho wa siku anakuja ukuta mtaji unakatika.
But at the end of the day, there's no capital.
Hiyo ni roho ya kukudhalilisha,
That is a spirit of making to feel ashamed.
roho ya kukudhalilisha
The spirit of making to feel ashamed.
iliyotamkiwa aibu kwenye uchumi wako.
They have spoken to you to be ashamed.
Na kataa roho ya aibu kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Jesus. Mateso na kila namna ziondoke kwa jina la Yesu. Ulitoaga sadaka nyingi sana, alafu kwenye hiyo madhabahu watu wamegeuka wasema sawa sawa na zilizotokaga tunazifunga, hata pata zingine. Atakuwa mtu wa huzuni, wa huzuni, wa huzuni. Achilia uchumi wake. Come out. Come out. Mighty name of Jesus Christ. Achilia uchumi wake. Jesus mighty. Go. The mighty name of Jesus Christ. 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 Come out. Achia mtu huyu na mfungua awe huru kwa jina la Yesu. Na kutenga na mauti. Na achilia uzima wa Kristo. No come out. No come out. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Jesus name. Amen. Wewe unayesumbuka na mgongo, naona mtu anasumbuka na mgongo.
Someone has a back problem.
Na mgongo unaleta shida.
Your back has some problem.
Njoo mara moja tuombe.
Come forward.
Na shida ya mgongo.
You have a back problem.
Asante Bwana. Baba, asante. Asante kwa sababu unawaponya watoto wako juu ya migongo yao. Kila mateso yaliyokaa muda mrefu kwenye mgongo, ninayaamuru sasa mateso hayo yaondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru mateso hayo yaondoke kwenye mgongo kwa jina la Yesu. Geuka. Geuka. Geuka, tazama nyuma. Jesus. Jesus. Come out. Hii ni nguvu ya kumdhoofisha. Jesus. Jesus. Roho ya kuwadhoofisha. Jesus. Jesus. Wewe huru katika jina la Yesu. Na wala kusitokee tena mateso. Geuka. Jesus. Go. Go. Jesus. Go. Jesus. Go. Mko huru katika jina la Yesu. Hata kama mgongo wako mifupa iliambiwa ilileta shida, Mungu akishasema ndio mwisho wake. Uko huru katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunashukuru kwa sababu ya nafasi hii,
We thank God because of this time,
kwa jinsi Mungu alivyomtia nguvu mtumishi wake kuleta neno.
the way God has encouraged his servant to bring his message.
Hili ni neno la wakati.
This is the word for the season.
Nasema hili ndio neno la wakati.
This is the word for the season.
Kila jambo ambalo liliwahi kushindikana,
Whatever thing has ever been defeated or difficult,
wiki hii Mungu atapata nafasi ya kufanya yawezekane.
this week God will come in and will make it to be possible.
Mungu atafanya nafasi yaweze kuwezekana
God will make a way and these things will be possible in this seminar.
kwenye semina hii. Hata kama wewe ni mshirika wa hapa, nimekuombea mara nyingi,
Even if you're a church member, he has prayed for you for a long time, for so many times.
na Sumbe ndio huyu huyu,
And Bishop Sumbe is here.
na alikotoka,
And where he came from,
liwe la afya kama leo,
maybe health-wise, like today, economic as the preacher preached, ministry,
liwe la uchumi kama tulivyofundishwa, liwe la huduma, kila kitu kitakaa sawa sawa ndani ya wiki.
whatever thing, it will be level in this time.